Nyingine ya ikhwan ambayo inasisitiza Muislamu au inahimizwa Muislamu ndani yake aseme dhikri hii ya hasbunallahu wa ni'mal wakil ni idha khafa almuslim min wuqu'i adh-dhulm au alfitna. Ni Muislamu anapochelea kutokea kwa dhulma au fitna. Si mambo mazito, mambo mazito ni yale makadirio ya kidunia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapitisha. Hapa ni dhulma au fitna kutokea. Kadhalika Muislamu anajilinda kwa kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, inakuwa ni kinga, inakuwa ni dhikri ambayo anamweka Allah Jalla Jalalu mbele ili amtosheleze kwa kila kitu, amwepushe na shari ya dhulma au amwepondolee fitna na shari yake au mashabaha dhalika. Ushahidi wa maneno haya au mawqif hii ni yale yaliyotokea baina ya au kisa cha Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha na Zainab binti Jahsh. Bibi hawa wawili wa Mtume alayhi salatu wasalam, wakeze Mtume alayhi salatu wasalam, Umm al-Mu'minin, walikaa pamoja. Aisha Umm al-Mu'minin siku moja alikuwa pamoja na Zainab radhiyallahu anhuma. Wakawa tatafakharan, wanafanyana mufakhara, yani nani anamshinda mwenziwe katika fadhila na ubora, mufakhara. Faqalat Zainab, Zainab akasema zawajani Allah, aliyenioza mimi ni Allah, ndiye aliyefunga ndoa yangu na nikah. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha. Kwa hivyo aliyeozwa mtume, aliyemuozesha mtume alayhi salatu wasalam Zainab ni Allah Jalla Jalalu, yeye mwenyewe kwa tamko hili la zawajnakaha. Sasa Zainab amwambia Aisha, mimi nimekushinda kwa hili, mimi aliyenioza ni Allah Jalla Jalalu kwa mtume wake, na nyinyi zawajakunna ahalikunna, nyinyi mliozwa na baba zenu. Wewe ni Abubakar, Hafsa ni Umar, na huyu ni fulani ni fulani. Mimi ni Allah Jalla Jalalu. Lakini wewe Abubakar alikuja akasema ya Rasulullah zawajtuka binti. Haya, unanifikia hapo? Aisha naye akamwambia Zainab, amwambia nazalat baraati minas samai fil Quran, mimi nami kuna baraa yangu ilishuka. Baraa yani kule kusafishwa Bibi Aisha na uchafu aliyobandikizwa nao ambao alikuwa hana. Mimi nimeteremshiwa kutoka mbinguni direct, aya zimeshuka kunihusu mimi. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba minal ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Paka mwisho wa aya hizi. Kwa hivyo hii ni baraa ya Aisha katika sura An-Nur. Alipomwambia hivi, wanasema katika hadith, fasallamat laha Zainab. Zainab akamwambia hapo sasa naona umenishinda. Kisha Zainab akamuuliza Bibi Aisha Ummul Mu'minin, wa kaifa qulti, na ulisemaje hina rakibti rahilata Safwana ibn al-Mu'attal, ulisemaje ulipopanda kipando cha Safwan ibn al-Mu'attal? Nani Safwan ibn al-Mu'attal? Safwan ndiye yule sahaba ambaye alikuwa amebaki nyuma katika vile vita, na kama unavyojua katika utaratibu na mbinu za kivita kwamba katika jeshi mbele ya mukaddima ya jeshi kuna kikosi cha watu au mtu ambaye anayefanya istitla, anaangalia kule mbele kukoje, kuna nini. Kwa hivyo tayari kuna mtu au kuna kikosi kule mbele, mbinu za taktiki hizi za kivita. Na kadhalika katika muakhiratul jaish, kisha nyuma kadhalika kuna mtu mwingine anaangalia, je, kuna kitu, labda kuna mtu ambaye ameanguka, kuna mtu ambaye amesauliwa, au kuna kitu kimetokea namna hii. Kwa hivyo kuna mtu mbele na kuna mtu nyuma kawaida. Sasa huyu Safwan alikuwa katika nyuma ya jeshi.
Anafuata lile jeshi lilikuwa liko nyuma kuangalia kama kuna kitu au mambo kama haya. Sasa alipokuwa anapita ndipo akamwona nani yule, akaona mwanamke amekaa hivi namna hii, yeye hajajua ni nani. Sasa alipomsongelea ndio akamjua, akamtambua kwamba ni mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akainamisha kipando chake ili ampande, halafu na yeye akampanda. Wakaelekea katika safari yao hiyo mpaka wakaingia Madina. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema wallahi ma qala li kalima, hakuniambia hata neno moja mpaka tulipofika Madina. Neno aliloniambia ni pale aliponiuliza, wewe ndiye mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Ummul Mu'minin Aisha? Nikamwambia naam, peke yake. Barabara nzima yote hiyo mpaka wakaingia Madina, ma qala li kalima. Sasa huyo Safwan ndiye aliyekuwa amempakia Aisha. Walipoingia Madina ndipo wale wanafiki wakawaona, wakasema yale maneno ya uchafu waliosema na tuhuma za uchafu mbaya wakambandika nazo Bibi Aisha ili kumchukishia hadhi na kumtia aibu na ila Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkosea. Yakawa haya maneno ni mabaya na yalimudhi mno Mtume alayhi salatu wasalam, mpaka akasimama akawaambia sahaba, nani ambaye atanisaidia na mtu ambaye balagha adhahu fi ahli, udhia wake umefika mpaka katika ahli yangu. Anakusudia Abdullah ibn Ubay bin Salul. Wakasimama kina Umar bin Khattab, ya Rasulullah da'ni adrib unuqa, nipe ruhusa nimkate kichwa chake. Wakasimama kina Khalid bin Walid na kina nani na kina nani, akapewa kila aina ya ushauri. Kwa hivyo alhasil, ushahidi uko hapa kwamba Zainab akamuuliza ulisemaje pale ulipopanda kile kipando, wewe ulisemaje? Aisha akamwambia maneno niliyoyasema pale nikipanda, qultu, nilisema hasbiyallahu wa ni'ma alwakil. Zainab akamwambia laqad qulti kalimatal mu'minina, wewe ulisema tamko ambalo linasemwa na waumini. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Mawqif nyingine inayofuata kumalizia ni mawqif ya alwuqu' fi dhulm. Hii ambayo tumetaja sasa hivi ni ikiwa mtu anahofia kuwekwa katika dhulma. Sasa mawqif nyingine ambayo Muislamu husema maneno haya sasa kadhalika ni pale anapokuwa katika dhulma yenyewe hasa, pia anasema maneno haya. Anapokuwa anadhulumiwa pia anasema maneno haya. Ushahidi hadith iliyoko katika Bukhari na Muslim min hadithi Abi Huraira. Katika Bukhari na Muslim min hadithi Abi Huraira. Yakulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi yenyewe ni kisa kirefu, tukisema kwa ufupi ufupi kipate kuingia kwenye wakati. Kwa ufupi ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam siku nyingine alikuwa akiwahadithia sahaba zake hikaya ya sabi, mtoto mdogo mwenye kunyonya ambaye kana yarda thadi ya umme, alikuwa akinyonya maziwa ya mamake. Wakati alipokuwa ananyonya maziwa ya mamake yule mtoto mchanga, hadithi hii imeshikana na hadithi ya Jurayj. Mnamjua Jurayj? Muhammad taarif Jurayj? Muhammad Hamad Jurayj taarifu? Ahmad Mahdi taarif Jurayj? Jurayj ma taarif. Haj Jurayj ushawahi kumsikia Jurayj? Ya, ushawahi kumsikia? Hai. Amin. Shawahi. Naam. Katika Mayahudi yule aliyekuwa akiabudu katika ile soma katika lile jumba lake, alafu akaja na yeye akabandikiziwa ninio naam makosa ya uzinifu, ili hali hajafanya uzinifu. Lakini kule nyuma kuna kisa kirefu zaidi, wakati hautoshi wa kukielezea. Ni kwamba mwanzo wake kule nyuma alikuwa akiswali swala ya sunna, halafu akaitwa na mamake akamuita, amwambia ya Jurayj, ewe mwanangu njoo. Yeye akiwa katika swala akawa anajiuliza, ya Rabbi, ummi au salati, ummi au salati, nimuitikie mamangu au niendelee na swala? Akaamua kuendelea na swala. Asalafu salih wanasema law kana aliman, angelikuwa ni mwanachuoni, la qata'a salatahu, angeikata sala yake akaenda kwa mamake. Lakini lam yakun aliman, kana abidan, alikuwa ni mchaji, ni mwenye kuabudu, si mwanachuoni. Lam yakun aliman. Kwa hivyo ile kwa sababu elimu yake ilikuwa ni ndogo, akaona afadhali aendelee na swala, maana ni swala ya nafila.
Na swala ya nafila kwa ukilinganisha na mwito wa mama, ma huwa al-aula? Alistijaba li da'wati al-um. Almuhimu ya ikhwan, mamake akamwapiza. Na hii ndio hatari ya mama kuwapiza. Akamwambia Allahumma la tumithu hatta yara au yanzura ila wujuhi almumisat, usimletee mauti mpaka aone nyuso za wanawake wazinifu, mpaka apambane na wazinifu, wanawake wazinifu apambane nao ndio afe. Dua hiyo ya mama, akamwapiza na yakatokea fi'lan. Haya aliyoyaomba mama yakatokea. Hatari ya mama kuomba maombi mabaya na mama kuapiza na wazazi kuapiza, hatari yake ndio hii. Almuhim, kule mbele sasa nawapa kwa ufupi sababu ya wakati ya ikhwan. Sasa yule mtoto mchanga ametajwa katika hii hadithi, hiyo hiyo hadithi ya Abu Huraira inda al-Bukhari wa Muslim. Mbele kule sasa mtoto mchanga alipokuwa katika na mamake ananyonya lile titi, ale maziwa ya mama. Alipokuwa ananyonya ile maziwa ya mama, thadi ya katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam anasema famarra rajulun rakibun ala dabbatin farihatin wa sharatin hasana. Akapita mtu pale alikuwa amepanda kipando ambacho ni ghali, kipando cha hali ya juu, dabbatin fariha, kipando cha hali ya juu, wa sharatin hasana, na amevaa mavazi ya fakhri. Yule mama alipomwona yule bwana amepita na kipando cha fakhari na nguo za hali ya juu, mavazi ya hali ya juu na mandhari yake ni nzuri, akaomba akasema Allahumma ij'al ibni mithla, ewe Mola mfanye mwanangu huyu kama yule. Yule mtoto aliyekuwa akinyonya ile maziwa akawacha kunyonya. Fanadhara ila hadha ar-rajul, akamtizama yule anayepita. Baada ya kumtizama, thumma qala, kisha akasema Allahumma la taj'alni mithla. Kama ni mama wetu wa kawaida utaendelea tena kunyonyesha? Tamam ikhwan. Akaendelea tena, faraja faltaqama thadya ummihi yarda, akarudi yule mtoto mchanga kuendelea kunyonya maziwa ya mamake. Anasema Abu Huraira, kaanni anzuru ila rasuli sallallahu alayhi wasallam, nikiwa hadithieni maneno haya ni kama ambaye namuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akiyaeleza haya maneno, na yeye akiweka usbu'ahu as-sababa, akiweka kidole chake hichi cha sababa, yamusuha, anakinyonya. Yani anaelezea mpaka kwa demonstration yule mtoto namna gani ananyonya yale maziwa. Kwa hivyo Abu Huraira awaambia ni kama ambaye namuona mbele yangu Mtume akituhadithia haya maneno, na mpaka kwa action anaweka kidole hasa ananyonya, anatuonesha yule mtoto anavonyonya yale maziwa. Kisha baadaye marru bijariyatin, jamaa wakapita wakiwa wanamsukuma kijakazi cha kike, mwanamke kijakazi cha kike, baadhi ya riwaya Habashia, baadhi ya riwaya Zinjia, almuhim kijakazi cha kike, yajurunaha, huku wanamsukuma, wayadhribunaha, na wanamchapa, wanampiga yule mwanamke, wakisema, wakimwambia yule mwanamke, zanaiti sarakti, umezini na umeiba, umezini na unaiba, huku wanamtandika yule mwanamke. Yule mama akiwa pale anamnyonyesha yule mtoto wake akasema, Allahumma la taj'al ibni mithlaha, ewe Mola usimfanye mtoto wangu huyu kama huyu mwanamke. Fanadhara ilaiha, yule mtoto alipoambiwa haya maneno akawacha yale maziwa, akamtazama yule mwanamke, akamtazama. Baada ya kumtazama, thumma qala, akasema Allahumma ij'alni mithlaha, nifanye kama yule mwanamke. Sasa ikaja mbele tafsiri, kwa nini alisema maneno haya? Alisema maneno haya yule mtoto kwa sababu yule jamaa aliyekuwa amepita pale mbele wa kwanza, ala dabbatin farihatin wa sharatin hasana, amevaa mavazi mazuri, kipando cha fakhri, alikuwa ni mtu jabbar mutakabbir. Sasa mama aliangalia mandhari peke yake, aliangalia mandhari, nguo nzuri, mavazi mazuri, kipando kizuri, lakini hakuangalia kwamba ndani ya nafsi yake yule bwana Ni rajulun jabbar mutakabbir mu'jab bi nafsihi. Kwa hivyo ni sifa ambazo hazifai kuwa kwa Muislamu. Na katika baadhi ya shuruh za wanazuoni, bal kana kafira, alikuwa kafiri kamwe. Sasa vipi ya Rabbi unijalie kama yeye? Ndio maana akasema Allahumma la taj'alni mithla. Ama yule mwanamke walipokuwa wanamsukuma na wakimpiga wakimwambia sarakti zanaiti, yule bibi yule msichana huku akisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Yule mwanamke yasema, na huku jamaa wanamsukuma wanamtandika, na yeye yasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Yule kijana kusikia haya maneno ndio akajua kwamba kanat baria, alikuwa ni baria, alikuwa hana kosa lolote, hajazini wala hajaiba kitu chochote, ni kusingiziwa tu. Jamaa walimsingizia maneno ya urongo na mambo ya urongo, na wakaanza kumsukuma na kumpiga na kumuumiza. Kwa hivyo yule mtoto akatamani kuwa kama yeye. Wanasema wanazuoni, sio kutamani kwamba asukumwe na yeye awe anapigwa na la, sio kutamani hivyo. Wana makusudio ya maneno haya ya huyu mtoto, ametamani kuwa kama yeye katika madha fil baraa, katika kule kuwa bari, kwamba hana makosa, awe amjalie yani amomba Allah amjalie kama huyu mwanamke kwamba hafanyi madhambi, hafanyi madhambi ya uzinifu, hafanyi madhambi ya kuiba na madhambi mengine kama haya. Maana huyu mwanamke pia hakufanya, hao jamaa anamsingizia, na kwa kuwa anafanyiwa dhulma. Sasa hii ni dhulma anafanyiwa, lakini njia ya kujitetea na hii dhulma, yule bibi akawa anasema hasbi Allahu wa ni'ma alwakil, kuonesha kwamba Muislamu anapokuwa katika dhulma, kule nyuma unahofia dhulma, sasa ile dhulma ishakufikia, bado vile vile unaendelea kusema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Mwisho kabisa ikhwan, kumaliza ili darasa inayokuja tuingie hadithi nyingine mpya. Mwisho kabisa tunamaliza kwa kusema tamko hili kadhalika linasemwa na Muislamu akiwa na yaqeen na akiwa na dhann nzuri ya Allah jalla jalaluhu, na baada ya kuwa na ihsan dhann billahi azza wa jalla, hasa hasa wakati anapokuwa Muislamu katika nyanja ya da'wa. Unapokuwa katika nyanja ya da'wa, unapofanya kazi ya da'wa, unapoelekeza mtu katika njia ya haki na kubainisha njia ya haki, na wale uliowabainishia njia ya haki wakakuonesha dharau, wakapinga, wakaondoka, wakakufanyia upuzi na mambo mengine kama haya, tamko ambalo umefundishwa na Qur'an, tunafundishwa na Allah jalla jalalu, maneno ambayo tunafundishwa tuseme kama alivyoambiwa mtume aseme, ni tuseme hasbi Allah wa ni'mal wakil. Aliambiwa mtume aseme. Aliambiwa wapi na vipi? Aliambiwa fa in tawallaw, jamaa wakikupa nyongo, jamaa wakikupinga, jamaa wakikufanyia madharau, hawa watu wako na makoreishi na wanafiki na mushrikina na wengineo, fa in tawallaw faqul madha, hasbi Allah la ilaha illa ant, illa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi alazim. Haya maneno yote ambayo mmeyasikia ikhwan, kila muislamu anayasema idha ahsana dhann billahi tabaraka wa taala, na hasa kunapotokea kama hii aina ya watu kufika katika daraja annahum tawallaw an dhikrillah. Wewe usife moyo, usije ukasema hawa jamaa mimi nasema nao hawasikii, hawa nawaambia waswali hawasikii, hawa nawaambia wawache ushirikina hawasikii, wasiabudu hawa, wasende kwenye makaburi na maziara hawasikii. Tena wasema makaburi watayaongeza na watayatengeza vizuri. Kwa hivyo mimi siwaambii tena. Wewe sema hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshi al-azim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.